Tukiwa tunauaga mwaka 2019 kwenda mwaka 2020, endapo Mwenyezi Mungu ataweza kutujalia kufika salama. Sasa kumekuwa na stori nyingi na kila mtu ana namna yake ya kuuaga mwaka 2019 kuingia mwaka 2020. Sasa Hamisa Mobetto ameweza kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii ambapo ameweza kusema kwamba yeye ndo star wa kike ambaye mwaka 2019 amezungumziwa sana, yani kwamba yeye ni namba moja kwa wale mastaa wote ambao wameweza kuzungumziwa mwaka 2019. Sasa kila mtu amekuwa amekitoa komenti mbalimbali kwamba Hamisa Mobetto kwamba sio kweli, hiyo nafasi haikufai. Kama unavyofahamu kwamba kuna timu mbalimbali, kuna timu Hamisa Mobetto, kuna timu Wema Sepetu, kuna timu Zari, hapo hapo kuna timu Tanasha Donna. Sasa kila mtu anatetea upande wake. Wapo ambao wanasema kwamba Zari ndo amezungumziwa sana, kuna wapo ambao wamesema kwamba bimdada Hamisa Mobetto ndo amezungumziwa sana, wapo ambao wamesema kwamba Wema Sepetu amezungumziwa sana, wengine wanasema kwamba Tanasha Donna sasa hizi ndo mtu ambaye anazungumziwa sana. Kila mtu anatoa komenti mbalimbali, hatujafahamu kwamba yupi ambaye anazungumziwa sana, lakini kwa upande wa Hamisa Mobetto amejinadi kwamba yeye ndo anazungumziwa sana kwa sababu kuna vitu ambavyo ameweza kufanya. Tukizungumzia vitu ambavyo bimdada Hamisa Mobetto ameweza kuvifanya mwaka 2019, mwaka 2019 Hamisa Mobetto ameamua kuwa msanii wa kuimba, yani msanii wa Bongo Flava. Lakini pia ukiachana na hilo, Hamisa Mobetto mwaka 2019 ameweza kujinunulia gari mwenyewe kabisa, aina ya Range Rover, na pia ukiachana hilo tu ameweza kununulia mama yake mzazi gari. Kwa hiyo kuna vitu kadhaa ambavyo ameweza kuvifanya vinaweza vikamfanya yeye aseme kwamba yeye ndo namba moja, vitu kama hivyo ambavyo ameweza kuvifanya. Sasa timu mbalimbali kama tunafahamu kwamba kuna timu mbalimbali kina Hamisa Mobetto, kuna timu Zari, kuna timu Tanasha Donna, kuna timu Wema Sepetu. Sasa hizi timu zote zimeamua kupinga kile ambacho bimdada Hamisa Mobetto ameweza kukisema kwamba yeye ndo mwanamke ambaye mwaka 2019 ameweza kuiteka mitandao ya kijamii kwa kuzungumziwa mara nyingi. Tunafahamu kabisa kwamba bimdada Wema Sepetu pia ameweza kufanya vitu vingi mwaka 2019. Hamisa Mobetto, Wema Sepetu ameweza kufanya vitu vingi kwa sababu ameweza kubadili hata muonekano wake. Sasa hivi tukimzungumzia Wema Sepetu basi lazima tumzungumzie mtu mwingine kabisa, hata mwili wake ambao sasa hivi yuko nao ni tofauti kabisa. Zamani tulikuwa tunafahamu kabisa kwamba Wema Sepetu ni mnene, Wema Sepetu alikuwa na shape fulani, shape ambayo sasa hivi haipo tena. Ukiangalia picha zake sasa hivi ameweza kupunguza ule mwili wote kabisa. Sasa hivi naweza kusema kwamba amerudi kwenye ule mwili wake wa 2005, 2006 kule kipindi kile yuko Miss Tanzania. So sasa hivi naweza kusema kwamba Wema Sepetu amekuwa ni wa tofauti. Kwa hiyo naweza kusema kwamba aliweza kuteka mitandao ya kijamii kwamba kwa nini watu walikuwa wanajiuliza kwa nini amepunguza mwili, kwa nini ameweza kufanya hivi. Lakini pia ukiachana hilo, dada Zari the Boss Lady pia kuna vitu ambavyo ameweza kuvifanya, ikiwemo kulikuwa na story kwamba ameweza kubadilisha uraia wa watoto wake, watu wengi wakawa wanazungumzia kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia kuhusiana na mpenzi wake mpya ambaye anafahamika kama King Bae, aliweza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, ambapo yeye alikuwa anaposti picha anaonyesha tu mkono wa King Bae ambaye ni inasemekana kwamba ni mpenzi wake wa sasa baada ya kuachana na Diamond. So naye pia Zari aweza ku trend pia kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ya hizo ambazo nimeweza kukupa. Lakini ukienda kwa bimdada Tanasha Donna pia ameweza ku trend kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ameweza kufanyia baby shower na Diamond Platnumz, lakini pia ameweza kuwa mwanamke wa kwanza kabisa kufanyiwa bonge la birthday, yani ile birthday yake ambayo aliweza kushare na mama mkwe wake Mama Dangote. Ilikuwa ni moja ya birthday ambayo iliweka historia kubwa sana. Lakini hata hivyo ukiachana hivyo tu, bimdada Tanasha Donna tunaweza kusema ndo wa kwanza ama tunaweza kusema kumpa namba moja kwamba ameweza kutrend kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu pia aliweza kufanyiwa 40 ya mwanae, 40 ambayo iliweza kufanyika mwezi wa 11 tarehe 26. Ukizungumzia 40 ya mtoto wa Tanasha Donna, ni design ya tofauti kabisa. Diamond aliweza kuisherehekea kwamba aliweza kuweka mazingira mazuri, lakini pia mazingira ambayo alifanyia 40 hiyo ni tofauti kabisa kwa watoto wake wote ambao aliweza kuwafanyia. Lakini ukiachana hilo tu kwamba bimdada Tanasha Donna inaonekana kabisa kwamba yeye ndo mtu ambaye aliweza kuzungumziwa na watu wengi kabisa, kwa sababu yeye ndo mtu ambaye sasa hivi yuko kwenye mahusiano na Diamond na vitu vingi sana ameweza kuongelewa, ikiwemo kwamba bimdada Tanasha Donna baada ya 40 ile aliweza kurudi Kenya kwa sababu walikuwa na ugomvi na Diamond Platnumz.
Kila mtu akawa anazungumzia kwenye mitandao ya kijamii. Lakini ukiachana na hilo tu, bimdada Zari the Boss Lady anaweza akashika namba 2 kwa wale ambao wamezungumziwa kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo aliweza kuvifanya, ikiwemo interview mbalimbali ambazo alikuwa anafanya bimdada Zari, ikiwemo akifumbua yale mambo ambayo alikuwa anafanyiwa na Diamond. Aliwahi kusema kwamba yeye na Diamond ni watu ambao sasa hivi hawaongei kabisa, hata watoto wake hawezi kuongea nao. Kwa hiyo kulikuwa na interview mbalimbali ambazo alikuwa anafanya na millardayo kama series. Leo inachoa interview hii, inakaa baada ya wiki moja inachoa interview nyingine ambayo inahusu mada ile ile. Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa na wanafuatilia interview za bimdada Zari the Boss Lady kwa kile ambacho alikuwa anakiongelea sana kuhusiana na Diamond, kuhusiana na watoto wa Diamond pia. Lakini ukiachana hilo tu, bimdada Hamisa Mobetto design kama naye pia ameweza kuweza kufanya vitu vingi ambavyo mwenyewe amesema kwamba yeye ndo msanii wa kwanza ama star wa kwanza kwa kuongelewa mwaka 2019, na hivi tunapoelekea kufunga mwaka 2019, basi yeye amesema yeye ndo mtu wa kwanza kuongelewa na watu wengi kwenye mitandao ya kijamii, kwamba yeye ameishika mitandao ya kijamii kwa kuongelewa sana, kwamba vitu ambavyo anafanya watu wengi wamekuwa wakivizungumzia sana. Kwa hiyo yeye ameona kabisa kwamba yeye anafaa kuwa ni mtu wa kwanza kuzungumziwa. Kwa upande wako pia utaniambia kwamba je, unahisi kwamba hii nafasi ambayo bimdada Hamisa Mobetto ameweza kujipa yeye kwamba yeye ndo mtu wa kwanza kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii ni kweli ama si kweli? Kwa sababu yeye ameamua kuona kabisa kwamba yeye ndo msanii ama star ambaye amezungumziwa sana mwaka 2019. Lakini tukifuata takwimu ya watu ambao wamezungumziwa sana, basi naweza kusema kwamba bimdada Tanasha Donna ndo mtu wa kwanza kuzungumziwa kwa upande wangu. Lakini pia kwa upande wako utaniambia, kwa upande wako pia utaniambia kwamba ni msanii gani ambaye ama ni mtu gani ambaye ameweza kuongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa upande wa kike tu. Tukizungumzia wale ambao wameweza kuzungumziwa ukiachana wengine, basi tutataja kina Hamisa Mobetto, Tanasha Donna, bimdada Wema Sepetu, lakini pia bimdada Zari the Boss Lady. Kwa upande wako pia niachie comment uniambie kwamba ni nani ambaye unahisi mwaka 2019 amezungumziwa sana kwa mitandao ya kijamii. Uniachie comment, lakini pia endelea kusubscribe na kugusa button ya notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.